Na tukamwambia pole na nikawahubiria, lakini ilikuwa ngumu kwangu. Nilimwambia utaona mzee wako huko mbinguni na hata kijana wako utamuona huko. Yeye hatarudi, lakini wewe ndio utaenda kwake. Tulisukuma hiyo mpaka tukamaliza, na nikarudi nyumbani siku ya Jumatano. No, siku ya Jumanne. Baadaye hapo kwetu kijiji yetu tulipoteza tena mama wa kanisa letu la Timau, ni jirani yangu kabisa. Huyo mama anaitwa Wanjiru, walitengana na mume wake kiasi kabisa. Mume akaenda upande wa Ngome huko, mama akabaki na watoto wake. Mzee alikuwa polisi akaritaya, na huyo mama alipata kazi huko Qatar. Huko watu wanaenda huko kwa Waarabu kuajiriwa. Alienda Nairobi akapata passport, akapata kila kitu, gharama ikawa tayari, akaenda saloon, akatengenezwa nywele, akawa maridadi sana. Ni mama ni kama bibi, ni kama rika bibi yako tu, lakini unajua ukirembeshwa huko kwa saluni unabadilika, unakuwa msichana. Alionekana msichana kabisa. So alipoamka hiyo wiki hiyo hiyo tu, sasa anabaki sasa kuelekea, alisema huyu kichwa kichwa kichwa, akaanguka chini na maisha yake ikawa hapo. Tulimzika Jumatano, ni wa kanisa na ni jirani. So sijui kama sasa mzee atarudi nyumbani, Mungu anajua. Hiyo ni mambo ilitutika kwa sababu huyu ni jirani, lazima nihudhurie, lazima nishughulike. Huyo naye ni kijana wa dada yangu, naye ameenda, lazima nishughulike. So imekuwa wiki ya huzuni. Lakini pamoja na hiyo, mimi nashukuru Mungu, niko na furaha. Lakini nataka nilipoambiwa nihubiri na mchungaji Elijah, nilisema nitahubiri hayo nimepitia. Na sasa sio mimi, hata wewe. Ndani ya nyumba hii tuko na watu wengi wamepitia mambo magumu. Nimeandika wengi wamepata kifo kwa familia, wamepoteza wapendwa wao, wengine watoto, na hata watoto kuwa watukutu, wengine wameingia chini ya pesa. Kusema kweli, tunaona vile uchumi umeharibika siku za leo. Ukiona mtu akupatii kitu, ukiona wewe mwenyewe siku za leo tu mambo ya uchumi imekuwa mbaya kwetu na ni Kenya nzima. Hiyo ni moja nimeandika, umaskini umekuwa zaidi, na tena ndoa siku za leo zimeharibika. Nyumba nyingi sana ndoa zimekuwa mbaya. Na ingine ni magonjwa. Tuko na magonjwa mengi. Magonjwa ni mengi. Na unaweza kuona wengi hapa, sifikiri kuna moja hapa sijui. Mimi najua mchungaji Wilson, najua Elijah na ninyi. Ninatambua vile mmepitia magumu kama Elijah alipitia magumu, kupoteza mama, ilikuwa kwa hiyo mazishi. Alipoteza brother in law wake Elijah, Nderitu alipoteza mke, tena akagojeka. Tena mnaona mama huyu anaiba hapa akiwa na miti. Nilimuona kanisani akitembea bila miti, lakini saa hii naona akiwa na miti. Na wengine hapa wamekuwa na shida nyingi sana. Na nimeandika hiyo machache, lakini kuna mengi nimeandika. Na hata siku za leo mambo imekuwa mbaya, madeni imekuwa tuma. Sasa kuna swali ninajiuliza, je, kwa nini Mungu anaruhusu hii mambo yote itendeke? Kwa nini Mungu kweli anaketi kwenye kiti chake cha enzi anaangalia watoto wake wakiteseka? Kwa nini hii yote inatokea? Kwa nini tuko na shida nyingi namna hii? Bila shaka ungependa kujua, sio?
Okay. Sasa leo nitakujulisha hiyo kutoka hapa. Utapata hiyo kutoka kichwa changu, utapata hiyo kutoka hapa. Kwa nini hii yote nimetaja inatendeka kwetu? Kwa nini makanisa yetu yanaenda chini? Kwa nini upendo umepoa? Kwa nini mara nyingi tunateswa na watu, majirani, serikali? Kwa nini hii yote inatendeka? Je, Mungu yuko kweli? Je, Mungu anatawala? Je, Mungu anatufikiria vizuri? Je, Mungu anatupenda kweli? Tutapata hiyo majibu leo. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunangojea sana kusikia majibu yako. Tunataka kusikia vile unawasia sisi juu ya hayo yote tunakumbana nayo. Nikiwa wa kwanza. Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kufika hapa. Sijafika hapa Mungu kwa ajali, nimefika hapa kwa huruma tu. Mungu, mimi si maalum, mimi ni binadamu. Hata bila wewe mimi ni bure. Mungu, mimi nakuomba kwa sababu wewe ni Mungu, unaketi kwenye kiti chako cha enzi, unatawala dunia yote. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Wewe Mungu ndiye muumbaji, unaumba jua hii kwa neno tu kusema jua liwe, ukaumba mwezi, ukaumba nyota, ukaumba milima, ukaumba bahari na ukaumba nchi kavu, ukaumba wanyama, ukaumba mwanadamu kwa mfano wako. Mungu, asante kwa sababu ulituchagua kutoka dunia hii ukatulete pamoja tukawa ndugu na dada katika nyumba hii yako. Na kushukuru kwa wachungaji wetu wa nyumba hii wale wametupa, na wamama wetu wa ajabu, na vijana wetu na watoto wetu na wasichana. Mungu, nakushukuru kwa sababu kanisa lako liko hapa kusifu wewe. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ubadiliki. Wewe vile ulikuwa mwanzo mpaka siku hii mpaka mwisho ni wewe tu. Asante Mungu kwa sababu unatufikiria vizuri. Asante Mungu kwa sababu unatupatia vyakula hata wakati dunia imekumbwa na uchumi. Asante Mungu. Hizi dalili Mungu ni zingine tunaziona. Hata kuona Mungu dhambi zimejaa. Mambo mabaya yanaitwa mazuri na yale mazuri yanaitwa mabaya. Kwa hivyo Mungu, tunaona dunia imejaa dhuluma. Hii imefika wakati wa Nuhu. Hii ni wakati Mungu wa kufikiri. Sasa Mungu ya miungu, mimi nimesimama hapa kwa madhabahu hii kutukuza wewe. Mungu, watu hao wanaketi waone wewe ndani yangu. Wewe usifiwe, uinuliwe, mimi sistahili. Wewe ndio unastahili sifa zote. Chukua usukani uniendeshe. Endesha ulimi wangu, endesha mawazo yangu. Mungu, sitaki kusema kitu kwa kufikiri. Mungu, tujibu kwa neno lako. Nena nasi Mungu, tuko tayari kukusikiliza. Kwa hivyo Mungu, nitumie jinsi upendavyo. Mungu, ondoa binadamu wangu, ondoa kiburi changu, ondoa dhambi zangu zote Mungu, ili watu hao wakuone. Mungu wa miungu, ninakuita utusaidie, maana hiyo yote tumesikia Mungu ni yamejaa. Sasa Mungu, hebu tuanze ibada hii na wewe, na hata tumalize na wewe. Tukitoka nyumba hii tuseme tumekuona, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kuna dunia nyingi sana watu wanateseka. Duniani hii watu wanateseka sana. Kuna watu wanateseka kutoka mataifa mbalimbali. Kuna watu wanateseka, Wakristo wenzetu wako India, wako China, wengine wako huko Ukraine, nchi ambayo imeisha kabisa. Tuna ndugu na wamishonari, tunahitaji kuwakumbuka. Kuna watu wanakaa njaa, wao hawana chochote cha kukula. Watu wanagojeka manyumbani, hawana yeyote wa kuwapa pesa za kwenda hospitali, na wanangojea mimi na wewe tuwaombee, Mungu awasaidie, tusijipende. Kwa hivyo mambo ni baya, mambo ni mengi, na ni juu yetu kuona kila mmoja wetu ako na shida. Kwa hivyo angalia kitabu cha Ayubu 5:7. Ayubu 5:7. Umepata? Ayubu 1, Ayubu 5 mstari wa 7. Ayubu 5 Mstari wa 7 inasema hivi: lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukavyo juu. Biblia imesema hapo, hii kusema mashaka ni Kiswahili. Angalia kwa Kiingereza vile inasema trouble, shida. Mwanadamu alizaliwa, mwanadamu huzaliwa ili apate shida. Hivyo ndivyo Biblia imetuambia. Kwa hivyo wewe umezaliwa, tumezaliwa tupate shida. Ayubu alikuwa mtu wa kwanza kuandika Biblia. Alikuwa mtu wa kwanza. Hii ndio Biblia ya kwanza. Na yeye aliweza kusema juu ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu alizaliwa apate shida, trouble. Kiswahili inasema machaka, upate machaka. Na amesema machaka ni kama, kuna neno la Kiswahili linasema ni kama mwanadamu zaliwa apate chaka ni kama cheche za moto. Ukiwakisha moto wa kuni, bibi yako anapika na moto. Mara nyingi tunatumia kuni. Mimi ni hodari sana kwa kupasua kuni na kuwakisha moto. Bibi yako anajua hiyo. Hata wakati bibi yako hajui kupasua kuni, lakini kubeba anaweza. Mimi ni hodari sana kwa kupasua kuni na kumpatia yeye na kuwakikia moto. Mimi nilimwambia kabla ya kukua mama nilikuwa napika, hata nilikuwa na sufuria na sahani. Kwa hivyo nikisema hiyo ninasema kitu ambacho mimi najua. Mimi huwakisha moto na wekee moto hata asubuhi wakati mimi nimekuja. Unafikiri nani aliamka kunichemshia maji? Mimi sio bibi. Sipendi kusumbua bibi yangu kwa sababu nampenda. Mimi naambia lala kabisa. Mimi nachukua kuni, ninaweka kuni hapo tayari. Jumamosi. Leo si Jumapili. Jumamosi mimi natayarisha kuni. Mimi nakatakata kuni naweka hapo. Naweka sufuria hapo. Naweka kila kitu tayari. Mimi naambia bibi sitaki uamke. Na 6 saa 12 mimi nafungua redio, mimi nafungulia mahubiri, anasikiliza, mimi naamuka pole pole. Sitaki asikie kama mimi nimeenda. Mimi naenda nachukua ile kuni yako na wakisha, naweka moto, naweka maji na kuambia moto utafikiri huko ni jehanamu. Moto unaruka. Ile cheche za moto zinaruka. Hii cheche ni ile vitu inaruka kutoka kwa moto wakati moto unawaka. Dakika within 10 hivi maji imechemka, mimi napeleka bathroom, mimi naoga. Akiamka mimi nimwekee maji ya chai, na akiamka tu nikuweka majani na maziwa. Basi anasema asante mke. Mimi nafanyia yeye hiyo. Kwa hivyo nilijifunza na hiyo cheche za moto hizo zinaruka. Biblia imesema mwanadamu amezaliwa ili apate trouble ama apate shida. Ni kama cheche za moto zinaruka hivi. Tunapata hiyo cheche kuruka hivi kama za moto. Sasa bado tuko na maswali yetu swala hatujajibu, lakini mumejua hiyo. Biblia imesema Wakristo wengi, vijana, wazee, wasichana, wazee, sisi zote wanashangaa kwa nini Mungu anaruhusu mambo mabaya kutendeka. Sasa hii ndio swali. Tutatoka hapo tukiwa tumejibiwa hiyo. Kwa nini Mungu anaruhusu jambo baya kupata mama huyu anatembea na mimi? Kwa nini Mungu anaruhusu mimi kuteseka na njaa? Kwa nini magonjwa inanisumbua? Kwa nini Mungu anaruhusu hiyo? Mungu anaruhusu mambo mabaya kutendeka. Tunahangaika. Wanadamu hawaelewi Mungu. Ni kweli Mungu ana nguvu ya kuzuia hayo yote. Si ni kweli hiyo? Si Mungu ako na nguvu ya kuzuia mambo isikupate mabaya kama hii imepata huyu na huyu na wewe na mimi. Mungu ana uwezo wa kusema hapana, usisumbue huyu. Mungu ana uwezo. Hata angezuia Yohana asikatwe kichwa, Mungu angemwambia hao watu Wayahudi walikata Yohana kichwa, angezuia, angesema hapana. Lakini Mungu aliruhusu Yohana akatwe kichwa. Anaruhusu mambo hayo yote yakupate. Bado hatujapata jibu. Tukiangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:16. Timotheo wa kwanza 6:16. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16. 6 mstari wa 16 inasema hivi: ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Hekima na uwezo una yeye hata milele na milele. Biblia imesema yule hapatikani na mabaya ni Mwokozi wetu Yesu Kristo peke yake, na yeye anaketi mkono wa kuume wa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia imetuambia. Na sisi sote, Biblia imesema hakuna mmoja hivi amemwona Mungu, lakini tunamuona kwa imani. Hakuna Yesu alikuwa hapa duniani miaka 2000 imepita, akasema ninyi ni ambassador wangu. Ni kweli mimi nakuwa ambassador wake, kuambia watu vile Yesu alitufanyia msalabani hiyo miaka 2000, lakini kumuona sijamuona. Lakini mimi ninasema hiyo kwa imani. Ndugu na dada, Biblia imesema heshima ina uwezo, ina yeye. Kwa hivyo hii inaongea juu ya upendo. Wendo. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8. Waraka wa kwanza 4, waraka wa kwanza wa Yohana 8, no, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8. Tutasoma tuendelee naye. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8 inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Tunaelekea tu 17. Nimeruka, tunaenda 17. Yohana 4 mstari wa 17 inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Biblia imesema upendo wa Mungu umekamilika ndani yetu. Mungu ni upendo na ameweka hilo neno la upendo ndani yetu. Biblia inasema wakati wa kuja kwake Yesu, ama wakati sisi tutaenda mbele yake, kama tukikufa kabla hajakuja, tuende kwake, tutakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Ujasiri ni kusema nini? Wakati utafika mbele za Mungu, ukienda huko kwake, kama vile hawa wengine wapendwa wetu walienda, unajua huko hakuna nafasi ya kutubu, huko hakuna nafasi ya kuomba msamaha ama kusema Bwana tafadhali. Hapana. Na huko hakuna corruption. Hii inaja hapa Kenya. Unajua mara nyingi nilikuwa ninawaza mimi mwenyewe. Ninasema ikiwa mtu hajaokoka akifa anaenda kwa Mungu. Siku ya Yesu anaita majina wote, wanafuatana na hiyo wanaingia mbinguni. Kwa sababu Biblia imesema ni majina tutaitwa. Lakini akifika kwa yule mwingine alikuwa anahudhuria kanisa tu bila kuokoka, matendo yake tu ndio anapeleka huko, sijui nini, uzuri wake. Unajua mimi nilikuwa nawaza tu, utamwambia Yesu, Bwana Yesu, hebu kwanza malizana na hao wengine, wacha wapita wote, mimi nitakuona kando, ngoja nikae hapa nitakuona kando ukimalizana na hao wengine, kwa sababu mimi nataka kukuona kando nikuongeleshe ili niweze kupata nafasi ya kuingia wapi? Mbinguni. Hiyo ni corruption.
Hiyo ni ufisadi, haitakuwepo huko. Hakuna kusema hivyo. Lazima utafuata laini tu, lazima utafuata hayo. Lakini Biblia imesema wewe na mimi ambao sisi tumeokoka, tuko ndani ya nyumba hii, tutakuwa, Biblia hapo imesema 17, tutakuwa na ujasiri. Ujasiri ni kusema Bwana Yesu, mimi nimekuja, mimi nataka, mimi niko na ujasiri, basi sina shida yoyote, mimi naingia mbinguni, kwa maana mimi nimeokoka kwa neema. Nitakuwa na ujasiri nikienda mbele, sitaenda huko nikitetemeka. Bwana nirehemu tafadhali, nisaidie Mungu wangu. Hapana, mimi nitakuwa na ujasiri kusema Bwana nimekuja. Nikisema hukumu mimi, angalia mimi niko sawa kabisa. Biblia hapo imesema, kwa hiyo nimesoma hiyo 17 inasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Hivi ndivyo Mungu amesema. Okay, sasa ndugu na dada, angalia Zaburi 145 mstari wa 8. Zaburi 145. 145. Tunaangalia mstari wa 8. 145 mstari wa 8, Biblia inasema nini? Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Umesikia vile Mungu anakaa, unapitia tabia ya Mungu. Unajua mimi tabia zetu tuko, kila mtu ako na tabia yake hapa. Lakini tabia moja ya Mungu ni upendo. Mungu amejaa upendo kabisa. Mungu amejaa upendo. Anafadhili. Ni wa nyingi. Fikiria kama sio huruma yake. Je, ungeamka asubuhi ya leo? Ungefuta pumzi ya leo? Ungekuwa vile ulivyo? Ungekuwa si ungekuwa umeisha? Bwana ni wa huruma, Bwana ni wa fadhili, ni mwingi wa huruma, amejaa huruma ile sisi hatuna, yeye ako naye nyingi sana. Biblia hata inasema si mwepesi wa hasira. Mara nyingi tunatawaliwa na hasira. Ni mara moja tunapiga mtu, mara moja mara moja hasira inatupeleka hivi, hasira inafanya mambo mabaya. Lakini Biblia imesema Mungu si Mungu wa hasira. Mara ngapi sisi ndugu na dada zangu tunamwasi Mungu na anavumilia sisi? Mara nyingi tunashindwa hata na kazi, tunaasi kazi yake, lakini Mungu anatuvumilia tu, anahurumia sisi, anatuvumilia. Kuna wakati mimi nilikuwa nikihubiri na nilipata majina magumu magumu, hakuna jambo sijapata kwa tangu niwe mhubiri. Ni kifo peke yake sijapata, hiyo tu ndio ninangojea, lakini mengine yote nimepata. Kuna wakati mimi nilipata shida, nikasema basi, wacha mambo ya huduma ikae, wacha mambo yote ikae. Mimi huwezi amini, Mungu ni shahidi, nilikaa nyumbani mwaka moja bila kuhudhuria kanisa. Nikikaa tu na kusoma tu. Ukiniuliza mimi nasema sina moyo wa kwenda kanisa. Sina moyo, wacha nikae. Lakini baada ya mwaka Mungu aliniondolea tena, akaniondolea. Amka. Nimekuvumilia mwaka mzima. Amka uende kanisa. Enda kazi ukahubiri. Na kusema kweli nilichukua Biblia na nilianza kupata simu. Mwinjili kuja utuhubirie, mhubiri kuja utuhubirie leo. Baada ya wale nilichuka moyo na Mungu alinivumilia. Nilikaa. Hata bibi yangu alishangaa, aliniambia kumbe unaenda kanisa utaenda? Nikamwambia ndio. Mungu ameniongolea. Lazima ni Wakristo mara nyingi tunachuka moyo. Ukisema huchuki moyo, tunachuka moyo kwa sababu ya mambo ya malimwengu. Lakini Biblia imesema Mungu ni huruma. Mungu ni wafadhili. Mungu si mwepesi wa hasira. Hapana. Mungu anatuvumilia. Hata wakati mimi niko na kamjukuu, ninaona anafanya mambo magumu magumu, anachukua kitabu changu, anachukua kalamu tu, anafanya fanya hivi hivi hivi. Nasema sasa nifanye huyu nini? Kitabu yangu ni ya thamani. Kamefanya hivi, sasa nipige au nifanye nini? Mimi nakaa tu. Na sasa hiyo anakuja ananichekesha. Unanichekesha na unaona vile umeharibu. Lakini nasema ikiwa Mungu alinivumilia mimi, mara ngapi nakosea Mungu? Si hata mimi naweza kuvumilia huyu. Mimi navumilia yeye. Kwa maana kama si wakati ule nilikuwa nimeokoa, ningemchapa. Hata Sina kuya kabisa, lakini hapana. Nilimhubiria lakini nikamkanya. So ndugu na dada, nataka uelewe tabia ya Mungu. Moja ni hiyo ya kutuvumilia. Si mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Anaturehemu. Na kuambia kama si huruma yake, kama sio rehema yake, nani angeamka asubuhi? Nani angekuja hapa? Kama sio yeye hungepata hata chakula, hata nini. Ni huruma yake, ni rehema zake, ni upendo wake. Tunahitaji kukaa kama Mungu vile anakaa. Kwa hivyo ndugu na dada, bado jibu letu halijafika, lakini hiyo yote tunaona Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa upendo. Lakini Mungu mbona unaruhusu mambo mabaya kutendeka? Kwa nini? Kwa nini anaruhusu mambo mabaya basi? Na yeye anakaa hivyo. Na hiyo ndio tumesoma tabia yake. Jambo moja nataka usome. Mimi nitakuwa kitu hii mifuko mnavijua. Jambo moja, kwa nini tunapatikana na mabaya? Ni kutoka kitabu cha Mhubiri 7:20. Alija uko tayari kusoma mimi? 7:20, Mhubiri 7:20. Kwa nini mambo mabaya yanatupata? Kwa nini shida tunapata? Kwa nini Mungu unafanya hiyo? Kwa nini unaruhusu? Kwa nini wewe ukazuia? Mhubiri 7:20.
7:20.
Yes.
Nasoma kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 7 aya ya 20. Nasema hivi: bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Umesikia? Umepokea hiyo? Bila shaka hakuna mwanadamu mmoja hivi hivi anafanya mema asifanye dhambi. Hata tukiangalia kitabu cha Warumi 3:10 inasema nini? Kwa hiyo tunaweza kuquote hiyo. Wote? Yes, wote. Na hata ukiangalia 10 inasema nini? Hakuna atendaye haki, hakuna mwema hata mmoja. Ni kwa sababu ya dhambi zetu. Hii ndio sababu tunapata mabaya. Hii ni matokeo ya dhambi zetu. Sisi ni wenye dhambi. Kwa hivyo fikiria hiyo dhambi zetu ndio inasababisha hiyo yote. Inasababisha mambo mabaya. Hii ndio inafanya sisi kuhangaika. Hii ndio inafanya wizi kukua mwingi. Mungu alipoumba Adamu na Hawa, watu wa kwanza hawakuwa na wizi, lakini Biblia imesema kwa sababu ya dhambi zetu Mungu anaruhusu hayo yote yatendeke, na yanatendeka kwa sababu ya dhambi zetu. Hii ni matokeo ya mwanadamu kuanguka dhambini. Hii ndio sababu unaona tunakaa na wizi. Lakini kumbuka ndugu na dada, mbinguni hakutakuwa na wizi. Na Biblia imesema tuko na shida hata kwa mauaji ya familia. Ni matokeo ya dhambi zetu. Usherati umejaa. Hii ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi zetu. Hakuwa hiyo mbeleni. Biblia imesema mauaji ya sisi kwa sisi. Sisi tuko ndani ya miili. Tunagonjeka kila wakati. Kifo inatuandama kila wakati. Hii ni matokeo ya dhambi zetu. Hii ni matokeo ya yale wazazi wetu wa kwanza walifanya. Ukiangalia Warumi 5:12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, mtu mmoja, haisemi wawili, Adamu na Hawa, mmoja tu. Biblia imesema Adamu ndiye alikuwa na mamlaka, kama vile wewe mwanaume uko na mamlaka ya nyumba yako, kama Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa. Biblia imesema sisi sote tulianguka kwa sababu ya wazazi wetu wa kwanza. Hii ndio sababu Biblia imesema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi mauti, na hivyo mauti kafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya haya. Ndugu, tuko pamoja? Kwa nini hamjajibu? Mnaogopa? Unaogopa kuitwa mwenye dhambi? Sisi ni watoto wenye dhambi. Kwa hivyo Biblia imesema sisi ni wenye dhambi. Mungu aliumba mwanadamu na anaruhusu hayo. Sasa sikia, baada ya Mungu kuumba mwanadamu Adamu na Hawa, akawaweka hapo shambani.
Mungu aliwaagiza, aliwapa amri. Amri moja tu, sio mbili. Ukisoma Mwanzo iko amri mbili, ni moja. Alisema nini? Usikula kila kitu iko hapa kwa hii shamba. Tembea kwa hii shamba. Chezeni. Mnachezanga na wanawake wenu? Ni vizuri kucheza naye mara mara kwa mara. Mimi kuna wakati ninacheza na yangu, lakini siku hizi hawezi. Anakasirika. Nikimwambia hivi anasema, "Ah, ulizi mimi nimetoka. Mimi natoka kulima, wewe unaketi tu kusoma soma hapa, kukaa tu, hapana." Lakini kusema kweli, Mungu alimuumba Adamu na wacheze. Si ndio? Usiseme hapana, ninaweza kukuonesha. Mchezo ni kama dawa. Mchezo ni kuburudishana. Unacheka bibi yako unamburudisha. Mimi nilipokuwa hapa Nanyuki zamani kwa kanisa hapo Mount Kenya, kwa sababu nilikaa Mount Kenya miaka 2. Nilipokuwa hapo, kijana wa Danieli yule mkubwa, missionary yule Danieli yule amerudi Amerika sasa. Kuna kijana wake yule wa kwanza anaitwa Mcheke ama Ras. Kijana huyo alikuwa kijana nikiwa naangalia. Alioa nikiwa naangalia. Sasa Danieli akatengeneza mahali akasema tutakuwa tukienda kuabudu kwa town. Kuna hapa kuna hoteli moja ilikuwa hapo town hapo. Ilikuwa inaitwa nini? Cinnamon Hotel. Alienda hapo na akatengeneza hapo, akasema mtakuwa mkikuja lunch hawa hapa, mtakuwa mkikula mandazi na kunywa chai na kuimba. Alitangazwa kwa kanisa, nani hapendi mandazi? Nisema nitakuja. Basi watu tulijazana kwa hoteli ili kukula mandazi na chai, kwa sababu mzungu amesema atanunua. Ya tutatoka huko tukiwa tumeshika neno na tena tu. Hey, wakati huo kulikuwa na njaa kubwa kubwa. Sasa kijana huyo wa Danieli alikuwa hapo hapo, alipata bibi. Mimi sikujua ni bibi yake, lakini niliona akimutika, nikaona akiruka na yeye, akicheza na yeye, akamutika mbele yetu. Nikaanza kufanya hivi. Sasa ni picha gani huyu anatuonyesha? Walicheza, walimutika, walimuana, walifanya hivi na tumekula mandazi sasa hivi tumeshiba. Walimuana yeye. Nikaangalia nikasema, hia. Hii jambo sijafanya. Lakini kwa nini anafanya hivi mbele ya watu? Si ni kukosa adabu. Lakini mimi nikaenda kwake, nikamuuliza Ras, wewe ni kijana tu. Mimi picha gani unatuonyesha? Kwa nini unafanya nini sasa una katika bibi unacheza, unaruka, unakimbizana? Anasema, Henry, this is my wife. Napenda yeye, nataka kuona akicheka. Nataka kumfurahisha. Ende fanye hiyo hata wewe kwako. Kwa hivyo mwanadamu Mungu aliumba Hawa ili wawe wakicheza na hii. Na ni kweli nilikuja kuona ni mzuri. Lakini bibi haya hiyo ndio dawa yetu sisi wanaume. Kwa sababu usipocheza na wako sitaenda kucheza na mtu mwingine. Wakati. Haya. Ni kweli. Kwa hivyo hiyo ni mzuri. Kwa hivyo Mungu alipoumba Adamu na Hawa wacheze, wakule kila kitu, wafanye kila kitu, lakini sheria moja tu, usikule mti huu wa mema na mabaya. Huyu mti uko katikati hapa. Sheria ilikuwa moja tu, si mbili. Soma uone. Moja tu. Lakini Mungu alipoumba Adamu na Hawa walikula kila kitu. Hata ukiangalia hapo nilisoma, nitakusomea. Utaona. Mungu aliwapa sheria moja. Sheria hiyo ilikuwa kuchagua. Aliweka njia mbili. Nimeambia ninyi msikule matunda. Mkikula mtakufa. Lakini ni juu yao sasa kuchagua kukula ama tuko na njaa. Ni juu yao kukula ama kuacha. Ni uchaguzi ni wao, si ndio? Hata siku ya leo Mungu ametupa uchaguzi. Tuasi Mungu, tupende Mungu ama tumwasi, tufuate ama tumwasi yeye. Tumepewa hiyo machaguzi tuchague. So Adamu alichagua kupendeza mke wake badala ya kupendeza Mungu. Hata kama mimi ningekuwa ni hivyo tu. Sio kusema Adamu alikuwa mwerevu sana. Alikuwa kwa wanyama majina. So ndugu na dada, Biblia imesema Mungu aliwapa Adamu na Hawa kuchagua mema na mabaya, kupenda Mungu au kuasi Mungu. Basi kwa nini mambo mabaya yanatendeka kama mafuriko? Siku za leo mafuriko, tunasikia India iko na mafuriko, Ukame ni sasa, hata mnaona nchi yetu imekumbwa na ukame. Kuna mioto mingi, misitu inachomeka na kuna tsunami inajaa kila mahali. Kwa hivyo Biblia inasema hii ni matokeo ya dhambi za mwanadamu. Dhambi za mwanadamu. Angalia Warumi 8:22. Elija yuko tayari. 8:22. Warumi 8:22. Warumi 8, fungua Warumi 8:22.
Sawa.
8 mstari wa 22.
Romans 8:22, Warumi 8:22 nasema hivi: kwa maana twajua ya kwamba viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo vina utungu pamoja hata sasa.
22. Okay, hiyo ni 22. Okay. Endelea.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
Hiyo ni 20.
That is 24.
Okay, endelea.
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hata hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile
26.
akionacho? Basi tukitarajia kitu tusichokiona, twakingoja kwa saburi.
26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua usioweza kutamkwa.
28.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Ya mwisho ni 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale waitwao kwa kusudi lake.
Asante, hapo ndio nilikuwa nataka ufike. Wale waitwao kwa kusudi lake. Biblia imesema hiyo mstari wa 28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale umpendao. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wale walioitwa kwa kusudi lake. Biblia hapa imesema wakati alisema 22 inasema kwa maana sisi tunajua ya kuwa viumbe vyote vinaugua pamoja navyo vina utungu pamoja hata sasa. Yaani vitu vyote, hakuna kitu hakiteseki. Niambie ni nini hakiteseki? Wanyama wanateseka, misitu inateseka, mwanadamu anateseka, kila kitu, familia tunateseka. Hiyo Mungu amesema hiyo kwa 22 na 23 inasema hivyo hivyo hivyo. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko wa Roho, sisi pia tunaugua. Sisi ni malimbuko. Malimbuko ni ridha, ni firstborn. Sisi ni firstborn. Tunatazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa miili yetu. Biblia imesema hii yote inatupata shida hii. Kuna wakati tulisoma mahubiri ambayo hata nilikuwa mara nyingi na kariri, inaitwa wokovu tatu. Wokovu tatu, jambo la kwanza ni adhabu ya dhambi. Adhabu ya dhambi hiyo ni Warumi 3:23. Hiyo adhabu ya dhambi ni kutupwa jehanamu. Tunastahili kabisa hiyo adhabu ya dhambi. Lakini Yesu alichukua nafasi hiyo. Kwa hiyo kama hujaokoka, adhabu ya dhambi inakukalia. Ya pili, tuna utawala wa dhambi. Sisi tunaishi katika utawala wa dhambi. Tunafanya dhambi kwa sababu gani? Tuko na utawala, tunatawaliwa na dhambi, tuko dunia ya dhambi, tuko na miili ya dhambi. Ya tatu, ukombozi. Wakati sisi tukiondoka dunia hii tutaingia dunia ile ambayo haina dhambi, dunia ya Mungu. Na kwa hivyo Biblia imesema sasa tunateseka kwa sababu tuko katika utawala wa dhambi. Dhambi zimejaa ulimwenguni kwa sababu ya wazazi wetu. Kwa hivyo ndugu na dada, Biblia imesema Kila kitu kinaugua, kila kitu kinateseka. Lakini Biblia imesema Mungu anafanya kazi, Mungu anafanya kazi. 28 inasema hivyo. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote, hata mazuri hata mabaya. Sikia, hata mazuri hata mabaya. Inasema hata mazuri na mabaya. Inasema nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hivyo sisi tunatarajia, tuko na hope ya huko. Dunia imejaa dhuluma. Kwa hivyo tuko na tumaini, tuko na taraja, tunatarajia kufika huko. Ndugu yangu, dada yangu yuko hapa. Tukifika huko, jambo linaitwa dhambi hutaiona, tamaa haitakuweko tena, vita haitakuweko tena, polisi na jeshi hutawaona huko. Huko ni kuimba tu na kusifu Mungu, hakuna kitu kingine, na kukula na kutembea barabara za dhahabu na kuona wale wote watumwa wa Mungu na kushukuru na kuimba na kufurahi. Hiyo ndio kazi inatungojea, hiyo ndio tumaini letu, hiyo ndio taraja yetu, tunatarajia hiyo. Lakini Mungu alimwambia katika Adamu, angalia Biblia imesema kwa kitabu cha Mwanzo 3:17. Nataka kusomea ninyi hapo. Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17 inatuambia hivi. Mwanzo 3:17. Nitasoma karibu hata nitasoma karibu 19 inasema hivi. Sasa ninasoma Mwanzo 3:17 inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za kwa sababu wacha nirudie hii mstari. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Jambo la kwanza, kumbukeni hii ardhi tuko naye imelaaniwa. Niguo tuli bũrũri mũrume, hii dunia imelaaniwa. Usichikilie hii dunia, mimi nakwambia hii dunia imelaaniwa. Hata wakati tunakula chakula, mimi nikiletewa chakula na bibi yangu na hata mjukuu hapo amezoea, mimi siwezi kuweka chakula bila kusema Mungu bariki chakula hiki kilitoka katika ile nchi ulioilaani kiwe baraka. Ni kwa sababu dunia hii imelaaniwa, vitu vyote viko chini ya laana kwa sababu ya Adamu na Hawa. Na inasema anaendelea kusema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa hivyo kila kitu tumeambiwa tutakula kwa chinja. Michokoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Umesikia ile chakula Mungu alituagiza tukule? Siku Mungu alisema tukule chakula mboga. Hapo hiyo ni kama dawa. Lakini mambo ya nyama ilitokea baadaye. Mungu hakusema tukule nyama, lakini Mungu alikuja kuruhusu tukule wanyama. Hata hao wanyama kuna wale Mungu alibariki na kuna wengine wako najisi. Kama sasa kukule hii wanyama wengine ambao si wa kweli, kama mbwa, kama ile irudiki makapi kikula. Lakini kuna wanyama Mungu alisema tukule. So Mungu alisema tukule mboga. Ni dawa tu. Na Biblia imesema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitawaliwa. Kwa maana hu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu alilaani dunia. Hii ndio sababu itakuja kukunjwa kama karatasi na kumalizika na kuchomwa, na tutaingia dunia mpya. Kwa hivyo hii dunia si yetu. Hata nilihubiri hiyo huko Meru wakati wa kinda ya kijana wa dada yangu. Kwa hivyo ndugu na dada, kijana, Mzee, mama, Mkristo, wewe uko hapa ndani ya nyumba hii. Biblia imesema Mungu anatujali. Mungu anatujali. Elijah, Mathayo 29. Tukielekea kumaliza, kwa sababu nitakata, nitamaliza siku hiyo nyingine. 10:29. Matthew 10:29. Matthew 10 mstari wa 29.
Sawa,
Lakini hata utasoma utaruka utasoma 31 na 33.
Tuanze Mathayo 10:29 inasema hivi: Je, mashomoro wawili hawauzi kwa senti moja?
29.
Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Haya, alafu 29 yes.
21. 31.
Then I go to that one. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ruka tena 33.
Nimekosea mchungaji, sababu nilikuwa nisome za 31. Okay, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Hiyo ni 33.
Yes.
Sawa. Jambo la kwanza, Mungu anasema wewe ni muhimu. Dada yangu, ndugu yangu iko hapa. You are very important mbele za Mungu wake. Wewe ni muhimu sana kweli, ninasema kweli kabisa. Wewe ni manukato. Wewe ni baraka sana kwa Mungu. Ikiwa umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa umempokea Yesu na kumpatia uhai wako wote, Mungu anakupenda. Mungu anakufikiria vizuri. Hata Mungu amesema ukiwa wewe ni ndugu na mimi na wewe ni dada, tupendane. Hata hiyo waraka wa kwanza tulisoma 4:20 inasema hakuna mtu yeyote ameona Mungu hapa. Vile mimi naona Kariuki, vile mimi naona Moses Mugenyo, hakuna, hatujaona Mungu vile tunaonana. Lakini tukipendana Mungu anaishi ndani yetu. Biblia imesema hatuwezi kusema tunapenda Mungu na tunachukia nani? Ndugu ama dada. Kwa hivyo hapa Biblia imesema wewe ni bora sana. Mungu anakufikiria vizuri. Mungu anakuwazia vizuri. Mungu anakupangia vizuri. Hata wakati kati hii mambo yote mabaya tumesoma hapo, Mungu bado anakujali, wewe ni bora kuliko machomoro. Na Biblia imesema ninyi ni bora. Lakini kuna kitu kimoja amesema hapa ni onyo. Ikiwa mtu yeyote hata nikiri mbele ya watu, nami sitamkiri mbele ya nani? Ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kumkiri Yesu, kusema vile amekutendea. Mimi nilipookoka, kusema kweli, nilienda nikashuhudia familia yangu. Hawa ndio wa kwanza kwenda kuambia. Hawa wengine walicheka tu. Hata kijana mmoja alikuwa anaitwa katibu wako wa tauni nini, akaniambia unatokea mbele kuokoka, wewe ni nani? Nikamwambia katibu, wacha kunisumbua. Tukaitiwa mwaliko. Mimi akanishika kote ananirudisha nyuma. Rudi, unaenda wapi kuleta mtoto? Nilimwambia mimi nimeokoka. Mimi nilimwambia, nilimshuhudia. Hata sijui alienda nchi gani, sijui alipotelea wapi. Lakini kusema kweli nilishuhudia siku ya kwanza baada ya mimi kuokoka. Na hata siku ya leo tukienda kwa mahali popote, hata kwa hiyo masiki nilikuwa mimi. Mimi nilisema mimi sitarudia kanisa langu. Hata hamna haja na kanisa niwaambie ni kanisa langu ni gani, lakini si ya shetani. Mimi ninamshuhudia Yesu mbele yenu. Ikiwa hamtampokea Yesu, ninyi kuna hatari mbele yenu. Adhabu ya dhambi inawakalia. Mshahara wa dhambi mtaipata. Lakini Mungu si mapenzi yake wewe uende jehanamu. Kwa hivyo mimi niliwashuhudia. Ndi juu yetu Biblia imesema hapa. Ikiwa hutamshuhudia Yesu mbele ya watu, ikiwa ukimkana mbele ya watu, naye hata atakukana mbele ya Baba yake huko mbinguni. Hivyo ndivyo Biblia imesema, atatukana. Ni juu yetu kumshuhudia kwa wapotevu. Usiposema hiyo kwa hawa watajuaje? Shuhudia hawa wajue wewe ni Mkristo. Mnakumbuka wiki moja nilihubiri, sijui ni nani hapa. Nilisema juu ya mtumishi wa Mungu, mtu ambaye ameokoka, ana utukufu, anaonekana yeye ni mtu wa Mungu. Lakini kuna kijana alizaliwa aliitwa Ikabondi. Ikabondi maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Huyu mama alizaa mtoto akamuita Ikabondi kwa sababu kijana wake alikufa. Bwana yake alikufa. Baba ya kijana wake alikufa. Akazaa mtoto kwa uchungu, Kuogopa na shida nyingi sana, akamuita jina Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Ndugu na dada, mtumishi wa Mungu, utukufu wa Mungu unakalia yeye, anaonekana yeye ni mtu wa Mungu. Sisi na watu wa dunia tuko tofauti, ni juu yetu kumkiri Yesu, na vile tunakiri midomo yetu, hata matendo yetu yawe hivyo hivyo. Tusiwe tunamkiri kwa mdomo, lakini kwa matendo tunamkana. Hapana. Kwa hiyo ndugu na dada, Biblia imesema sisi ni muhimu sana mbele za Mungu. Hebu niulize nini? Kitu kizuri kinaweza kutoka kwa kibaya? Hiyo ni swali nilisoma na ninataka kuwaulizia nini. Fikirieni mimi mniambie hiyo jibu. Je, kitu kizuri kinaweza kutoka kwa kibaya? Ndio. Ndio. Na hapo ndio tutafunga naye. Soma Warumi 5. Hiyo ndio ninafunga naye. Warumi 5 wa kwanza mpaka 8. Hata Elija ni vizuri nisomee kama umepata. Mimi nimeipata. Warumi 5:1 mpaka 8.
Warumi 5.
Usikie kama kitu, ngoja. Usikie kama kuna kitu kizuri kinaweza kutoka kibaya. Haya.
Basi tukicha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na imani kwa Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye mmepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini na utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini
Haitariki
halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
ya wao.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Mtu umesikia hiyo jibu yangu? Okay.
Bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Wenye dhambi. Amen. Umefika 8. Lakini swali langu ni hii. Je, kitu kizuri kinaweza kutoka kwa kibaya? 7 inasema, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Mwisho, bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Nataka kukuambia ndugu na dada, wakati wewe ulikuwa kwa dunia ya dhambi, wakati mimi nilikuwa na kaa kwa dunia ya dhambi, wakati mimi sikujua niko wapi, Yesu alikufa kwa ajili yako. Alimwaga damu yake kwa ajili ya wewe. Alikuwa akilia kwa ajili ya dhambi zako. Alitoa kichwa chake kuwekwa miiba kwa ajili ya wewe. Alitoa mbega yake kubeba msalaba mzito wa ratili 100 kwa ajili ya mimi na wewe. Yesu aliweza kuchapwa hata kung'olewa ndevu kwa ajili ya wewe na mimi. Aliweza kutoa ulimi wake kukuombea. Alisema wasamehe. Alisema Baba, nimekuja kulipa deni, nimekuja kulipa. Alitoa miguu yake kuwekwa msumari. Alitoa mikono yake kuwekwa msumari. Alitoa bafu yake kuwekwa mkuki. Damu nyingi sana ilitoka. Aliteswa sana bila dhambi hata moja kwake. Hiyo ndio tunafundishwa kwa waraka wa kwanza wa Korintho, wa pili wa Korintho, waraka wa pili wa Korintho 5:21. Imesema Yesu hakuwa na dhambi, lakini alikufa kwa ajili ya dhambi zako na mimi. Aliteswa sana.
Alilia sana. Fikiria mtu ambaye hana dhambi akilia kwa ajili yake. Fikiria ile damu ilitoka mwilini mwake, damu nyingi sana. Biblia imesema ni damu ya thamani, hata haiwezi kugharimika. Damu ya thamani ya Mungu mwenyewe. Fikiria vile alikulilia. Fikiria vile alikufa kwa ajili ya wewe. Fikiria vile alipigwa na watu mpaka mgongo wake wote ukaisha. Fikiria vile alibeba msalaba mzito kwenda kusulubiwa mahali pa mbali sana, yaani 650 pale alichukulia msalaba mpaka pale alienda kusulubiwa. Fikiria vile aliteswa usiku mzima na usiku mzima mwingi kwa ajili ya wewe na mimi. Fikiria sasa, mwishowe akatoa uhai wake, akasema, Baba, naisalimisha roho yangu mikononi mwako. Akafa kabisa, akazikwa, akawekewa hata mawe kubwa ya tani moja kwa kaburi lake, na likawekwa siro, kaburi likawekwa siro, muhuri. Akalindwa na askari wengi sana, karibu 16, pande nane pande nane. Fikiria hayo yote, mateso yale alipata, ili wewe na mimi tuwe hai, ili mimi na wewe tuwe hapa, ili mimi na wewe tuende mbinguni, ili tuwe na ushirika na upendo, ili tusameheane vile Yesu alitusamehe hiyo dhambi, na wewe unisamehe nikikukosea, na mimi nikikukosea ni hivyo. Nitahubiria nini siku moja vile Mungu anasamehe mtu dhambi na vile anafanya naye. Mungu akakusamehe dhambi zako zote, wewe ukahesabiwa mwenye haki. Sasa fikiria hivi na kuambia, tukienda kuomba sana, Mungu alisema nini? Mungu hakumbuki kama wewe ulifanya dhambi. Hata ukienda kwa kitabu chake cha uzima, utatafuta jina lako kama wewe ni mwenye dhambi, hakuna. Anasema wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe ni mpokea mwana wake, wewe si mwenye dhambi. Mungu anakuhesabu ni mwenye haki, wewe huna dhambi yoyote, kwa sababu ulikubali kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ulikubali Yesu alilipa deni la dhambi. Ikiwa ndugu na dada wewe hapa nyumba hii hujakubali Yesu alilipa deni yako ya dhambi, ninakuambia kabisa saa hii mimi nahubiria wewe, wewe mwenyewe utalipa deni yako. Usipokubali Yesu alilipa, wewe utaenda kulipa. Lakini Yesu alilipa yote, hakuna kitu alibakisha. Alilipa yote kwa mateso, kwa damu, kwa kuteswa. Na baada ya siku tatu alifufuka kutoka wafu. Kaburi likawa wazi, hakuna maiti ndani, hakuna yeyote amefufuka kuliko Yesu. Na saa hii anaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akikuombea. Wakati shetani anaitwa, unajua shetani anaitwa accuser, mjitaki, muuaji, sita wa shetani, muongo, ibilisi, majina mengi yale anaitwa. Nilisoma ni kama majina 17 ya shetani. Wakati anaenda mbele za Mungu kukushitaki, anasema wewe unafanya hivi. Yesu anakutetea mbele za Mungu, anasema Baba, nilikufa kwa ajili ya huyu dada. Baba, nilikufa kwa ajili ya huyu ndugu. Shetani rudi, mimi nimemsamehe dhambi. Kwa hivyo pale Yesu anakuwakilisha, anatusamehe dhambi, anatupigania. Yeye ni advocate wetu, yeye ni wakili, yeye anatungojea. Fikiria, habari njema ni hii: Yesu yu hai. Yesu hayuko kaburini. Yesu yu hai, anakupenda, anakufikiria vizuri, anakungojea. Na yeye anasema wewe ni mtoto wangu milele na milele na milele. Hakuna siku utapoteza wokovu wako. Mungu anakufikiria vizuri, Mungu anakupenda. Hivyo Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu na dada, Mungu alikuwa anakupenda kuliko mwanadamu yeyote, ili wewe usipotee, ili uwe na uzima wa milele. Fikiria sasa wewe ni raia wa mbinguni. Fikiria vile tutaimba huko mbinguni. Fikiria vile tutasema vile tuliteseka na wewe. Fikiria vile nilikuwa atasema mimi nilikuwa sina miguu na sasa angalia. Huyu mama atasema vile niliteseka na miti na sasa mimi mama huko hutakuwa na hiyo miti mbinguni. Ndio hutakuwa na hiyo miti hiyo mikwaju. Mimi hii macho yangu naweka miwani, sitaweka miwani. Hii miwani itakuwa hapa hapa tu, nitaitupa pale, hata kanyuki hapo utakuwa naye huko. Hapana, mimi nitavaa mwili mpya. Nitavaa nguo nzuri. Nitakuwa kama malaika nikiimba usiku na mchana, nikisifu Mungu milele na milele. Nikitaka kwenda mahali popote sitahitaji pasipoti. Hakuna polisi watakuwa huko, hakuna jeshi itakuwa mbinguni.
Ni sisi tutakuwa sawa, tutapewa mabawa, tutaruka. Tukitaka kwenda huko tunaenda kwa nukta moja, tunaenda duniani, tunazunguka, tunarudi, tunasifu Mungu milele na milele. Nikitaka wali nasema lete, nikitaka hii napewa, nikitaka hii napewa. Mwili wangu hautakuwa na ugonjwa tena, nitakuwa na furaha. Hakuna ng'ombe ya giredi, hakuna viazi ya mwaruro. Huko ni sifa milele na milele. Amen. Bwana pewa sifa na makofi. Tusimame. Ndugu, niko hapa kwa ajili yako. I'm here because of you. Niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa kukuombea. Niko hapa kuita Mungu. Tumesikia matatizo, lakini tumesikia kuna suluhisho. Tumepewa jibu tayari. Majibu tumepewa. Wachungaji wako hapa kwa ajili yako. Hao unaona. Wazee wetu wako hapa. Wako hapa kwa ajili yako. Mimi siwezi kusoma moyo wako. Mimi sijui unasumbuka na nini. Mimi sijui shida yako, sijui mizigo yako, sijui ni nini, lakini wewe unajua. Mimi sitakuaibisha. Hata nikikuita hapa upiga magoti sitakuaibisha, sitaki kuaibisha wewe ama kusumbua wewe. Ikiwa huwezi, inua mkono wako. Inua mkono wako. Tuombe pamoja. Tukiimba Kariuki, ujitahidi. Fikiria moyo wako. Fikiria. Tumepewa jibu. Tumepata kila kitu. Na tumeona ujibu. Karibu.
126.